Refresh.
Tulishabwaganaga lakini bado unaniongelea.
On the other side, Lulu Diva, Diva Divana amestep in kwenye Refresh, and Divana bwana ana biashara yake mpya. Ukiachana na kwamba ni msanii anaimba, tumeona kuna biashara yake ya samaki ambayo anafanya. Sasa maneno yalikuwa ni mengi hapo katikati, wengi wakidai kwamba ndugu yetu, dada yetu Divana kaachwa na aliyekuwa mpenzi wake ambaye inasemekana he was from Kenya. Sasa walimwengu wanataka kufahamu Divana, kama ile gari ulivyosema umenyang'anywa, iduka sasa nani atakuwa kalifungua?
We ni mweu.
Mtaji kama mtaji umetokea wapi? Na Nairobi watu wamesha sign out.
Mimi kiukweli bwana siaminigi sana kwenye ile kauli wanasema mtu ukiwezeshwa unaweza. Mimi naamini ukijikaza tu kila kitu kinaenda. Alafu ukijikaza tu ukiendelea ukifanya vitu kwa yani vizuri.
Ufanyeje?
Alafu mimi nishakuwa depend, yani nisha depend kwa mtu alafu nikawa nimeshazinguliwa. Kwa hiyo yani saizi naona kama ni gari niendeshe yangu ambayo nimenunua mwenyewe. Kama ni ofisi niendeshe mimi ambayo nimeweka hela yangu. Kwanza pia nitakuwa na uchungu na hiyo ofisi na kila kitu. Alafu msiwe na zile zama kwamba mtu akifanya kitu tu, oh, nani kaeka hela. Kwa hiyo anawaambia wanaume tu ndo wana hela ni nani?
Wanaume ndo wana hela.
Mario amejaa kibao huko. Wananunuliwa hadi soksi, boxer, chupi, sijui kitu gani wananunuliwa. Leo hii nikiwa mimi nimefungua ofisi yangu, umepata wapi hela? He? Jamani.
Namzungumzia Jagu au namzungumzia nani?
Jagwa.
Mr. Kiongozi.
Da, Jagwa mwanangu sana.
Wewe umekuwa mwanao sio?
Wewe lini nilikwambia ni shemeji yako? Hivi ushawahi kujuaga mahusiano yangu? Mimi na date na watu wasiojulikana. Yaani mtu ambaye hajulikani. Yaani kwanza I'm not interested na watu ambao wako kwenye mitandao, wasanii, sijui, yaani niko tofauti kidogo. Napenda sana vitu vya tofauti. Jagwa kidogo, yani Jagwa ni mwanangu sana, ni mshikaji wangu. Mara kwanza nilipaga nakumbuka idea ya kuuza keki, kufunguo ofisi ya keki. Kaka ananiambia yani your name and everything vinaendana na mambo ya keki, vitu kama hivyo. Nakumbuka niliwaambia kwamba he used to be my crush. That's all.
Wanawake wa zamani ndo walikuwa wanasumbuliwa na mapenzi. Sasa hivi wanawake wa siku hizi ukiacha wanasonga mbele kimaendeleo. Hongera.
Kiachwa chika.
Ameniweza na West, vuruga na chest, nimeumbika sio masihara.
Lakini pia Lulu Diva aka Auntie Manunu amestep in kwenye Refresh pia kuzungumzia kuhusiana na mbwa wa Wema Sepetu Vanilla aka Manunu kupotea. Hii ni story ambayo imemake headline sana, na miongoni mwa watu ambao wamesikitishwa sana na Manunu kupotea ni pamoja na Divana.
Kuhusiana na Vanilla na Manunu huyu, mimi kiukweli sikupata taarifa kuniambia. Nimefanya kuona kwenye mitandao kama nyinyi ambavyo mmeona, na nimesikitika na nikampa pole kama rafiki yangu, pole. Unajua mtu mwingine anaweza akaona ni kitu cha ajabu, lakini sio man. Yaani mbwa ni mnyama katika wanyama wote ambao wako loyal. Yaani mbwa ana mapenzi ambayo wewe hujawahi kuyapata kwa, yani paka hawezi kukupa mapenzi ya mbwa, sijui nungu nungu, sijui nani, hawawezi. Mbwa yuko loyal, mbwa ana mapenzi. Yaani wewe unaweza ukamfuga leo, baada ya miaka miwili ukakutana naye na akakukumbuka. Na mbwa ni ana kumbukumbu na ananusa hatari. Mimi mbwa wangu anajua hadi sauti yangu. Nikiingia tu ndani anajua hiyo sauti ni ya Lulu, kafika. Ananifuata. Kwa hiyo yani mbwa ana mapenzi, afu ana mazoea ile kwamba you feel yani kwamba kuna mtu yani hata mimi nikitoka outing nikiwa nakula nikibakisha chakula kile namkumbuka mbwa wangu, hey, jamani mbwa wangu angekuwepo angekula mifupa, angekula hiki chakula. Kwa hiyo hivyo yani simshangai kwa sababu mimi nafuga mbwa na mbwa ana kwa addicted mbaya sana. Anaweza akaumwa na ukaumwa. Mimi mbwa wangu akiumwa na mimi naumwa. Yaani mbwa wangu mimi akiumwa akiwa hana raha vile anaumwa na mimi naumwa. Naweza hata nikalazwa.
Umelipokeaje swala la milioni 2 atakayempata mbwa? Na wewe pia mbwa wako akipotea unaweza ukatoa dau hilo kwenye namna ya kumtafuta?
Unaweza yani kama huna yani ndio maana nikakwambia ni mapenzi ambayo yani unakuwa ni hivyo. Mimi nilipoteza mbwa wangu alikuwa anaitwa Vito.
Mwaka juzi ndo alipotea. Mi sikusema milioni 2 actually, mi nilisema nitatoa 500,000 kwa atakayempata. Nikaona bado simpati, nikasema nitatoa milioni, lakini kwenye milioni 2 sikuwa nimefika. Ila kwa the way ambavyo alikuwa kashamzoea Manu, milioni 2 it's not, yani sio kitu. Kama kuna kitu kinakupa furaha, yule mbwa anampa furaha, anajifanya anakuwa comfortable anavyomchezea, anavyokuwa naye. Kwa hiyo anajisikia kwamba okay, nina kama na kitu cha kunipa furaha, yani kwamba hata akiwa ametoka anafikiria kwamba nikienda nyumbani kuna kiumbe ambacho kitanisubiria, kitanifurahia uwepo wangu. Unaelewa? Kuna muda mwingine kukaa na watu ambao hawaeleweki ni bora tu ufuge mbwa kuliko kukaa na watu ambao mwisho wa siku hawana shukurani, hawana mapenzi, unafiki tu umewajaa. Kwa hiyo ni bora ufuge zako mbwa. Na mimi ni bora nifuge mbwa 100 kuliko kukaa na watu ambao wananikata vibe.
Chombeza, dekeza, acha jisifie, penzi lako koleza, onge.
Refresh.